Mambo ni aje? Fresh. Na furaha sana. Na furaha sana leo. Ubaya ubwela. Yani ubaya ubwela. Hapa unafanya ubaya, huko unafanya tena ubaya. Yani ubaya ubwela ndio huo hapo sasa. Tumeonesha. Mpanzu kaondoka na watu kama sita hivi. Anaenda na huyu anaenda na huyu anachia vyenga.
Anatia vyenga.
Yule kidogo ajifunge wale.
Kakasirika.
Vibaya mno.
Sikii.
Tuna furaha mpaka sasa tunaongoza kundi, tuna pointi 9. Hatuna pressure.
Jana alikuwa anasema mshindi.
Nani alikuwa anasema? Nani? Sisi tuna uhakika. Yaani sisi robo, sisi kwetu, yani sisi tushaizoea robo. Yaani sisi hatusumbui kichwa kabisa. Yaani sisi masuala ya robo hatusumbui kichwa.
Ali alisema atavaa msuli. Ali alisema atavaa msuli
Ali gani? ALLY Kamwe. Sasa ALLY Kamwe yule ni mtoto mdogo tu yule pale anaropoka anakuwa. Afu ni Simba, au hujui kwanza baba yake ni Simba kweli? Za ndani kabisa yule ni Simba damu. Baba yake ashamwambia, yaani wewe nenda Yanga fuata maslahi yako. Lakini jua wewe damu yako hii ni Simba Sport Club. Yeye ndo anamlea. Ndio maana ALLY Kamwe anaweza kaongea, lakini hawezi akasema vibaya Simba. Hawezi akasema vibaya Simba. ALLY Kamwe sehemu yote akihojiwa, tafuta kauli mbaya ambayo ameisema Simba. Hamna. Ashaambiwa ukisema vibaya Simba wewe sio mwanangu tena.
Unalisema taifa. Unalisema taifa.
Hayo ni maneno yake tu. Jan Shano huwa kwanza umemuona? Leo hapa akaunganisha.
Ile assist ya Telo umeiona?
Nimeiona ile.
Balaa kubwa
hatari.
Watu wanasema robo kwa Ali alikuwa anasema mtapata point 9 robo finali ya mwezi.
Nani?
Wao wenye
Yule ndio ajiongelee yeye. Wao Yanga wanaomba dua leo. Leo Yanga. Yes. Washachoma ubani, washapiga albadili. Yaani leo dua lao ni yule nani? Alilale leo ampige Mwarabu. Lakini dua la kuku alimshiki mwewe. Leo Mwarabu anashinda. Yaani yeye anabaki pale pale. Pale pale. Pale pale. Wale sikia. Mimi naitwa Mondi. Duka langu pale nafanya biashara ya podozi. Yanga ikivuka ili kundi, njoo pale mchagulie shemeji yangu kitu chochote anachokihitaji pale dukani pale. Sawa? Nampa huyo ahadi. Sio ndefu za nini? Nampa mtangazaji. Nampa ahadi mtangazaji. Nakupa ahadi.
Ni ahadi tena, ni ahadi tena.
Yanga ikienda robo, njoo dukani kwangu pale. Mimi nafanya biashara ya vipodozi, lotion, perfume, si vitu gani. Njoo na mke wako au mpenzi wako, mchagulie kitu chochote anachokihitaji pale. Itatoa akienda robo.
Mimi ninachojua huyu haji kazini siku.
Wewe mimi nakuja kila siku, uliza. Uliza kila siku hadi leo nimefunga ofisi. Nasema hivi hadi leo hapo nimefunga ofisi yangu, nimekuja hapo nimeangalia mechi. Mimi nimefunga ofisi. Sawa huyo. Vijana wangu wote hapo niwalete. Huu Simba, Simba.
Zinatunzwa hizi.
Tunza. Tunza kauli hii.
Afrika inatinga robo finali. Simkatie mtu tamaa.
Nishamkatia tamaa. Nishamkatia tamaa. Yule mzee nani Arujuni nani? Mzee Magombe nishasema. Yanga haifuzu makundi. Nimeshasema yule mzee.
Tusinyao.
Hivi TP Mazembe ina misimu miwili haijasajili. Sawa. Yule goalkeeper wao alikuwa mchezaji wa ndani. Yaani wao ndio wamemchukua amekuwa kipa. Sasa tena kuna timu hapo. Hakuna timu hapo. Mtu sio nyao vipi? Alishamkatia tamaa mapema. Nani?
Mazembe msimu Mazembe msimu uliopita amefika hatua gani?
Wewe njoo ongelea huko wewe. Unaongelea mbali. Wewe ni njoo hapo, Mwarabu mwingine hapo, Mwarabu anaumia Mwarabu.
Mazembe msimu uliopita amefika hatua gani?
Huyu hapo Mwarabu mwingine.
Muulize.
Njoo ongea bwana Mwarabu. Njoo ongea huko akusikia Mwarabu.
Mazembe msimu uliopita amefika nusu finali.
Ongea, ongea. Mwarabu.
Mazembe hawa ni mabingwa Afrika.
Ingia hapo. Wewe ni Mwarabu mwenyewe ameshapiga sana hapa kwangu huyu.
Hii ni kama Real Madrid ya Hispania. Hawa ni mabingwa Afrika.
Wewe ni Mwarabu.
Hawezi kufananisha na timu yote Tanzania.
Lakini Mzize ni hatari eh?
Eh?
Mzize ni hatari eh?
Mzize kacheza na timu gani ndugu yangu? Wale wanakukanguka mabeki wale. Wanapo yani jana ilikuwa ni ndondo ile. Sio mechi. Ile ilikuwa ndondo.
Wanasema anauzwa bilioni 20.
Eh?
Ali ametangaza bei ya Mzize anauzwa bilioni 20.
Yeye mwenyewe anayo ALLY Kamwe bila 20. Yeye mwenyewe ALLY Kamwe anayo.
Anasema au kama
Yeye kwanza ALLY Kamwe. Mngemuuliza yeye kwanza. Eh.
sasa yeye thamani ya
Anayo yeye kwanza. Eh?
anasema au kama kuna timu thamani yake ni bilioni 20, ichukuliwe timu nzima.
Sisi jicho letu ni kwa Faisal.
Sio kwa Mzize.
Ah, Mzize nani bana? Mzize pale tuna Mpanzu pale, Elia Mpanzu pale, Mzize ana nini bana? Sisi tunamchukua Faisal. Nani kakwambia?
Goli bora amefunga Mohamed Hussein bwana.
Nani kakwambia bana ila ila? Eh?
Msichanganye. Goli bora la Mohamed Hussein bwana.
Hatujui sisi mita ngapi yani? Eh?
Mohamed Hussein alishafunga magoli kama hayo muda tu.
Tu vipi huyu? Goli bora la Mohamed Shabalala. Kukudadeka. Alafu tena alipiga ugenini.
Kama cross fulani kumbe ndo kufunga huko.
Constantine.
Sio unasema magoli ya jana pia au magoli bora.
Goalkeeper anaangalia tu mpira vile.
Goli lile la jana lina vigezo.
Raja ina vigezo ile. Haina vigezo. Mpira umepigwa na Mzize, goalkeeper anaangalia tu mpira wapo unapita hivi sasa ndio nini? Eh. Ile ilikuwa ni yani rahisi kabisa.
Watu leo wanakatia sana tamaa.
Wakabeba Chama, wakabeba Mkude, wakabeba Baleke, au fuata wachezi.
Beba Israel Mwenda.
Israel Mwenda, au fuata wachezi. Ndio nini sasa?
Pale Simba mna mzee.
Si faile nani mzee? Nani mzee pale?
Nani mzee?
Nani pale mzee?
Taja taja Pala yule.
Taja. Bana nani? Nani?
Pala nani? Yule Pala.
Nani?
Ah, yule acha yule.
Mzamia miaka 28. Mzamia miaka 28.
Tale ana nywele.
Wewe.
Tale ana nywele.
Wewe ule Mtale ni ulisi tu ule. Mtale ana miaka 19. Ana 19.
Kama Clement
Huyo ni ulisi tu. Sasa kama na mvi, sasa mimi ni mzee.
Mzize wa Ilula yule mtu mzima.
ana umri sawa na Clement Mzize.
Mzize mkubwa. Kweli?
Kwa hiyo Mutale na Mzize nani mkubwa?
Miaka 19. Mzize babu kabisa. Naona tasaka mapema unataka kuona hiyo ule urefu ule. Mzize, mzee ataanza kwenda hivi. Kama Mutale.